Hello, hii ni Y MEDIA, nikukaribisha tena katika channel hii, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, nikualike uweze kusubscribe, bonyeza neno jekundu subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, bonyeza all, like pia video zetu. Kwa siku ya leo tutaenda kuendelea pale tulipoishia katika video tuliyoupload mara ya mwisho, na kwa siku ya leo tutaenda kugusia namna gani utaweza kutengeneza ama kuweka logo yako ambayo umeitengeneza wewe katika video zako tofauti tofauti. Kama labda wewe una account ya TikTok, una account ya Instagram, una account ya YouTube na unahitaji video zako zote zionekane na logo yako. Video ya leo itaenda kukusaidia wewe namna gani utaweza kuweka logo katika video zako mbalimbali ambazo utakuwa unatengeneza kwa simu yako kupitia Inshot. Utaenda kufungua Inshot, application ya Inshot. Okay, ni video yangu. Ukifungua utaenda kwenye hii sehemu ya video, utaenda kwenye sehemu hii ya video, utabonyeza hapo, kisha utabonyeza sehemu hii ya new kwenye alama ya kujumlisha hiyo, utabonyeza hapo. Then utachagua video yako ambayo unahitaji kuiweka katika Inshot. Nimechagua video hiyo hapo. Yes, video yetu ni hiyo hapo. Ukiplay hapo utaona kabisa haina logo yoyote. Haina logo yoyote ile. Nadhani umeona hapo. Okay. Sasa ukiwa na logo yako tayari, umeshaitengeneza. Nimefundisha namna gani utatengeneza logo kupitia PixelLab. Kama hujaangalia video hiyo, ipo kwenye channel yetu. Kwa hiyo nikualike tu uweze kuangalia ujue namna gani utaweza kutengeneza logo. Ukihitaji sasa kuweka logo yako ama kuimport logo yako, utaenda kwenye hii sehemu ambayo imeandikwa sticker. Kwenye sehemu imeandikwa sticker, sehemu hii hapa utabonyeza hiyo sehemu, itakuleta kwenye, ukifungua mara ya kwanza itakuleta kwenye hivi vitu itakuleta hapa. Lakini wewe sasa, hizi ni sticker ambazo zipo Inshot. Hizi ni sticker za Inshot, kama unaweza ukazitumia kwa matumizi tofauti tofauti ni sawa. Lakini sasa kama umetengeneza logo yako na unahitaji kuiweka, utaenda kwenye hii sehemu hapa, utaenda kwenye sehemu hii hapa, kwenye sehemu hiyo utabonyeza sehemu hiyo kisha itakuletea option kama hizi ambazo zinaonekana. Kuna hii sehemu ya kujumlisha, kuna sehemu hii, kuna sehemu hizo hapo. Kama hujawahi kuimport ama kuweka logo yoyote kwenye Inshot, utakuja kwenye hii sehemu ambayo ina alama ya kujumlisha, kwenye sehemu hii. Utakuja sehemu hiyo, utabonyeza hiyo sehemu ya kujumlisha, itakuleta kwenye picha zako. Sasa kama umetengeneza logo, maana yake utakuja uimport sasa kutoka hapa. Nilikuwa naelekeza tu kwa mtu ambaye ni mara yake ya kwanza, kuimport logo, lazima ubonyeze sehemu hiyo, lakini mimi logo zangu tayari ziko huku. Kwa hiyo nitakuja tu nichague logo ambayo nahitaji kuiweka. Mfano kuna video zangu huwa natumia logo hii hapa. Kwa hiyo nitaibonyeza hiyo logo, kisha nitakuwa na drag Kuidrag maana yake unaivuta kwenye sehemu ambayo unahitaji ikae. Hapa inaonekana kubwa, lakini unaweza ukaipunguza. Kuna hii sehemu hapa ni ya kupunguza logo yako. Kwa hiyo ukishika kwenye hiyo sehemu ukavuta, maana yake unaiongeza ukubwa, lakini ukipeleka kwa ndani, kama unaisukuma ndani, maana yake unaipunguza kama hivyo ambavyo inaonekana. Yeah. Kuivuta pia unaweza ukaishika logo yako, ukaishika maeneo haya, ukawa unaivuta sehemu yoyote ambayo unahitaji ikae. Lakini pia kuna sehemu hii hapa. Hii sehemu inakupa option ya kurotate logo yako kama hivyo. Ukibonyeza sehemu hiyo logo ina rotate. Yes, inakuwa hivyo. Lakini pia kama logo yako labda umekosea kuweka, utakuja kwenye hii sehemu hapa, utabonyeza sehemu hiyo utaifuta, lakini logo yangu mimi iko sawa. Pia kuna hii sehemu hapa ni ya kuedit. Ukibonyeza hiyo sehemu utaenda kuedit logo yako inatakiwa ikaeje. Ukibonyeza sehemu hii hapo na kuletea option kama hizi. Kwa hiyo hapa ni tuseme kama logo yako unataka iwe stationary, maana yake itulie kama ambavyo imetulia hivi. Lakini pia ukitaka labda logo yako ichezecheze kwa namna tofauti tofauti, utakuja uchague option hizi hapa, option hizo. Kwa mfano nikiweka hii hapa inakuwa inacheza cheza kama hivyo. Yeah. Ni wewe tu utachagua animation gani unataka logo yako ikae, lakini mimi nitaiweka stationary, nitaiweka itulie kama hivyo. Okay, then kama nilivyoelekeza, alama hii ni ya kupunguza ama kuongeza. Kwa hiyo utakuwa na drag logo yako ifike kwenye sehemu ambayo unahitaji ikae kama hivyo. Okay, logo imekaa vizuri kama hivyo. Okay, sasa ukishamaliza utabonyeza alama ya tiki. Utabonyeza alama ya tiki mara ya kwanza na itakuletea namna hii, muonekano huu hapa. Kama unahitaji logo yako iishie sehemu fulani ya video, unaweza labda ukaiacha, labda unataka tu ionekane mwanzoni mwa video kama hivyo hapo. Umeona imetoweka. Lakini kama unataka logo yako sasa iende hadi mwisho, utakuja ubonyeze kwenye hii sehemu ya logo hapa. Kwenye sehemu ya logo utabonyeza hiyo sehemu ya logo, then itakuwa kama mwanzo ambavyo ilikuwa. Then utakuja ubonyeze kwenye hichi kisehemu hapa, kwenye sehemu hii, kwenye hicho kisehemu utabonyeza cha mwisho, utabonyeza kama hivyo, itakuletea option kwamba video yako itaenda hadi mwisho wa video ama mwisho wa clip. Kama una clip ndogo ndogo, maana yake kama clip zako umezikatakata ama umeweka clip zaidi ya moja, utachagua sasa labda iishie kwenye clip ya kwanza, alafu clip zinazoendelea isiwe na logo. Lakini mimi hapa nitaweka kwenye option ya video end, itakuwa logo yangu itaonekana hadi mwisho wa video, kama ambavyo tukiplay hapa, tukiplay itakuwa inaonekana katika video yote. Ya, nadhani umeona logo hii hapo imeonekana katika video yote. So ukishamaliza utabonyeza alama ya tiki.
Itakuwa tayari hapo umemaliza kuweka logo. Ya, hiyo ni namna nyepesi kabisa ya kutumia Inshot kuweka logo mbalimbali katika video tofauti tofauti ambazo wewe unatengeneza kupitia simu yako. Nikualike tu wewe ambao hujasubscribe uweze kusubscribe, kwani utajipatia mafunzo mengi ya kutumia Inshot. Inshot ina vitu vingi sana, ina vitu vingi ambavyo wewe pengine huvifahamu na kuna wengine wanavifahamu, lakini nimetoa hii kwa watu ambao hawafahamu. Ina vitu vingi sana. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, subscribe katika channel hii, bonyeza alama ya kengele ili kujipatia mrejesho wa video ambazo tutakuwa tunaziweka katika channel hii. Asante kwa kufanya hivyo, na karibu sana katika channel hii.